Mbida anageuka kuwa shujaa kunako kikosi cha Simba mara baada ya kuandikia mabao 2-0 dhidi ya kenGold. Mabao yote yalifungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, bao moja likifungwa kwa mkwaju wa penalty mara baada ya kufanyiwa madhambi Awesu Ali Awesu katika eneo la 18 ndani ya boksi, lakini bao jingine ni bao safi kabisa ambalo limefungwa na Leonel Ateba kwa kichwa safi kabisa ambacho aliweza ukipiga na kuwafanya Simba waweze kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Kubwa zaidi ni mwendelezo mzuri kwa upande wa Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa tayari wamepoteza mchezo mmoja, lakini wametoa sare katika mchezo mmoja. Michezo mingine mara baada ya hapo wameweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu. Ndivyo ambavyo imekuwa vyema zaidi mara baada ya kuweza kutoka katika mapumziko ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wamerejea vyema zaidi na kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya kenGold. Aliweka wazi kocha Fadlu Davids kabla ya mchezo kwamba wanajiandaa vyema zaidi kuelekea huo mchezo licha ya kwamba wamekuwa na mwendelezo mzuri kunako ligi kuu soka Tanzania bara, haiwapi wao kubweteka, bali wanaenda katika mchezo dhidi ya kenGold kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama muhimu zaidi katika huo mchezo. Mambo ndo yako hivyo, Simba wakitakata katika uwanja wa KMC ambao ndo uwanja wa nyumbani na kuandika alama tatu muhimu katika huo mchezo. Umeutazama mchezo huo, tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.